Kwa leo tunaanza kuzungumzia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa tutaanza hapo, and then tutaendelea ujazo wa Roho Mtakatifu, tutaendelea tena, tutazungumzia matokeo ya ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya muamini. Kwa tutaendelea. Kwa inaanza kujenga msingi kuzungumzia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 12. Tunaangalia kitabu cha Wakorinto sura ile ya 12 mstari wa 12. Anasema, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule ule, navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Haleluya. Zingatia mstari wa 13, anasema kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu wa Yunani au kwamba tu Wayahudi au kwamba tu wa Yunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Tulinyweshwa Roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaanza kuona habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Anasema kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, na sote tulinyweshwa Roho mmoja. Haleluya. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea. Warumi 6 Warumi 6 Tanzia mstari wa 3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti, kadhalika mtaunganika katika kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumike katika dhambi. Matendo ya Mitume 2 Matendo ya Mitume mstari wa 7 tuanzie mstari wa 3. Ngoja nianze kusoma mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena, kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake wenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yake yetu tuliozaliwa nayo? Wakapamathi, Wamedi, Waelami, nao wakaao Mesopotamia ya Uyahudi na Kapadokia, Ponto ya Asia, Frigia, Pamfilia, Misri, upande wa Libya karibu na Kirene, na wageni walioko Rumi, Wayahudi na waongofu, wa Kirene, Waarabu, tukawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Haleluya. Tunapozungumzia habari ya ubatizo wa Roho, tunazungumzia habari ya utambulisho. Utambulisho wa muamini katika Kristo Yesu. Tunaamini kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaokoka bila uvuvio wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa maana hiyo ni kwamba neno la Mungu linapohubiriwa, linapofundishwa, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho. Mungu ni nani? Ni roho. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, alipokuja kusema na wanadamu, aliuvaa mwili, akaja Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alifundisha, lile neno lake likabakia, likaendelea kusema na maisha yetu. Kwa hiyo tunaona Mungu ni neno, Mungu ni roho, Mungu ni Baba. Haleluya. Hapa tunamuona Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Roho, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, tunazungumzia habari ya utambulisho wa Mkristo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo neno linapohubiriwa, linapotamkwa, neno linakuja ndani ya maisha yako, unalisikia. Unapolisikia, imani inaanza kuumbika, na kile ambacho kinaumba imani ni Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako kwa mara ya kwanza. Anaanza kuingia, anaanza fanyaje? Anaanza kuumba imani. Unaanza kusikia imani inaanza kuumbika. Na inapofikia wakati sasa anapotaka kukubatiza, unapotaka kuokolewa, Roho Mtakatifu anaanza kusema na wewe, unatoka ulipokaa unakwenda kuongozwa sala ya toba. Kwa hiyo tunasema hakuna wokovu nje ya Roho Mtakatifu. Kwa kila aliyeokoka ana Roho Mtakatifu. Kila aliyeokoka amebatizwa Roho Mtakatifu. Maana yake ametambulishwa. Ubatizo wa Roho Mtakatifu maana yake ni utambulisho. Ni nini? Utambulisho. Unatambulishwa katika familia ya wana wa Mungu. Umebatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana baada ya kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu wakati wa Agano la Kale mpaka sasa hivi, baada ya mtu kuokoka, mara nyingi anatakiwa akishaokoka tu, kinachofuata akafanyaje? Ubatizo. Akishabatizwa ndipo aanze mafundisho ya kile ambacho amekipokea. Siku hizi ukishaokoka tunakufundisha kwanza maana ya ubatizo, and then tunakwenda kukubatiza. Kwa hiyo hakuna kosa. Anaweza akatokea mtu ukamwongoza sala toba hapa, ukaona maji hapo, akawa tayari kubatizwa, unambatiza. Ukishambatiza Kinachofuata unaanza kumfundisha mafundisho nini maana ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona ubatizo unaozungumziwa ni ile hali ya utambulisho. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni utambulisho wa Mkristo katika familia ya watu wa Mungu. Kwa hiyo wewe tayari umetambulishwa kwenye familia, kwa sababu umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo umetambulishwa rasmi katika familia. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu ni jambo lingine, na ujazo wa Roho Mtakatifu ni jambo lingine, na matokeo ya ujazo wa Roho Mtakatifu ni jambo lingine katika maisha ya mwamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu ni utambulisho. Umetambulishwa katika familia ya watu wa Mungu. Unapokwenda kubatizwa, ubatizo wa maji mengi, unakwenda kukamilisha agizo. Mathayo sura 28 mstari wa 20 na kuendelea, anasema enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Au enendeni twende pale. Enendeni mkawafanye Mathayo. Tuangalie hapa. Sie nikaacha baadhi ya vitu katika mstari huo. Anasema hivi, mstari wa 20, wa 19. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapobatizwa umekamilisha agizo kuu, na hili ndio agizo kuu, the Great Commission, kwamba twende tuwafanye mataifa kuwa wanafunzi. Maana yake nini? Tutoke tukaifundishe kweli, tutoke tushuhudie watu, tutoke tukawaambie watu habari za Yesu huko mtaani. Na tunapoenda huko tukishawaambia habari za Yesu, hawa watu watapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, watatambulishwa katika familia ya Mungu. Watafanyaje? Watatambulishwa katika familia ya Mungu hawa watu. Maana baada ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu ndipo ambapo watajutia dhambi zao na kupokea neema ya Kristo na kupokea habari ya wokovu. Na wakishapokea habari ya wokovu, kinachofuata hawa watu ni kupokea ubatizo wa maji mengi. Kwa hiyo unapobatizwa ubatizo wa maji mengi, maana yake umetimiza agizo kuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kama hujabatizwa uhakikishe unabatizwa, sababu ubatizo ni jambo la msingi ambalo unahitaji kutimiza ahadi au agizo kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuende kwenye kipengele cha pili, ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa tunaona baada ya mtu huyu kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, maana yake tayari mtu huyu ametambulishwa na Roho Mtakatifu. Tayari mtu huyu ana Roho wa Mungu ndani yake. Lakini huyu Roho wa Mungu anakuwa ndani yako, anakuwa yuko dormant. Yuko dormant. Hafanyi kazi, yani amelala. Ukitaka kufanya dhambi unasikia kuna kitu kinakwambia, au kuna hali ndani inafanyaje? Inakuzuia. Au unataka kwenda mahali fulani, unasema unajua mimi huwa na instinct, au mimi huwa na machale. Umeshasikia hizo lugha? Machale. Machale hizi ni lugha ambazo watu ambao hamjui wanakuambia, mimi bwana na machale. Machale yangu yakinicheza tu nisiende hivi, siendi. Hello? Sasa mtu aliyeokoka, Roho wa Mungu anakuwa yuko ndani, kwa sababu Umeshazaliwa mara ya pili, una Roho wa Mungu yuko ndani. Lakini huyu Roho wa Mungu bado hafanyi kazi kama vile ambavyo Kristo alivyokusudiwa. Sababu ili Roho wa Mungu afanye kazi, anahitaji neno la Mungu liingie ndani yako. Sababu Roho wa Mungu hafanyi nje ya neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unapoanza kusoma neno, neno la Mungu linaanza kuingia ndani yako. Linapoingia ndani yako, linaanza kuumba. Sababu tayari Roho muumbaji yuko ndani yako. Labda nikupe formula hii, inaweza kusaidia. Mungu Baba alipokuwa mbinguni ni Mungu Baba, si ndio? Maana yake ni mtawala wa vitu vyote. Mungu Baba amekaa, anasema tazama, nimeweka miguu yangu imekaa wapi? Duniani. Maana yake anazungumzia habari ya mamlaka, authority. Miguu mara zote inaashiria nini? Mamlaka, ile hali ya kumiliki. Sawa? Mungu Baba, yeye anapokuwa Mungu Baba yuko kule mbinguni, maana yake yeye ni mtawala wa vitu vyote. Haleluya. Mungu Mwana alipokuja, alipovua utukufu wake akauvaa mwili, akaja duniani akawa Mungu Mwana, akazaliwa mara ya pili akawa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipokuja hapa duniani alifanyika neno. Alifanyika neno. Lakini Mungu Mwana ambaye alifanyika neno, yeye alikuwa hawezi kufanya kazi peke yake. Alikuwa anamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Wakati Yesu alipokuwa duniani hapa, alifanya kazi, aliamrisha mambo yakatokea. Lakini siku ambaye anaondoka, alipokuwa amekaa na wale wanafunzi 120 walipokuwa kujifungia ndani, siku ambayo alipoondoka Roho Mtakatifu alikuja akaingia ndani ya wale watu, wakaanza kunena kwa lugha. Haleluya. Maana yake nini? Kwa hiyo tunamwona Yesu kama mtendaji ambaye alikuwa ni neno. Haleluya. Tulisoma kwenye ile Yohana 1:1. Haleluya. Alikaa kwetu akauvaa. Twende maana nisije nikasema kitu ambacho kitakuchanganya baadaye. Yohana 1:1. Nataka nifundishe formula hapo nzuri rahisi kabisa. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya. Kwa tunaona kanuni ya kwanza. Twende taratibu. Tunaona kanuni ya kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa tunamuona neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Hapa anamzungumzia Mungu Baba. Haleluya. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Paitokea mtu ametumwa, anaendelea mstari wa paitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ile shuhudia ile nuru, wote wapate kuiamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ile shuhudia ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu hawakumtambua. Hapa anamzungumzia nani? Yesu. Yesu alikuja hapa duniani. Alikuja wapi? Duniani. Kwa amemzungumzia Mungu Baba, amemzungumzia Mungu Mwana.
Na amemzungumzia Mungu Roho Mtakatifu katika ule mstari wa 3, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Tunaona Mungu alipokuwa mbinguni, wakati anaumba alikuwa anatamka. Alikuwa anafanyaje? Anatamka. Ile roho ya uumbaji ni roho ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuumba. Kufanyaje? Kuumba. Unapotamka jambo, Roho Mtakatifu anakwenda kulikamilisha. Ndio maana Biblia inasema hivi katika Mithali ya sura ya 18 kama sikosei. Mithali 18 mstari 21 18. Anasema mauti na uzima viko katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Kwa hiyo chochote ambacho unakitamka kinakwenda kufanyaje? Kinakwenda kuwa halisi, kwa sababu Roho wa Mungu anaangalia hapo na shetani anaangalia hapo. Mtu mmoja alisema hivi, kwa nini watu wengi wanatabiriwa mambo makubwa halafu yatokei? Kwa sababu siku ambayo mambo makubwa yanatamkwa katika maisha yako, shetani na yeye ndipo anasikia kwa mara ya kwanza, na wewe unasikia kwa mara ya kwanza. Nisikilize, siku ambayo neno linatamkwa juu ya maisha yako, shetani analisikia mara ya kwanza na wewe unasikia mara. Kwa hiyo ni juhudi yako wewe kuendelea kutamka kile ambacho umetamkiwa kiwe halisi, au ulale shetani akifanyie kazi. Umeelewa? Au mtu anaumwa anasema mimi ugonjwa wangu huyu jamani, mimi najua siponi ndio ugonjwa wangu. Shetani anapata hapo, anafanyaje? Anakamilisha. Unaposema mimi ni mzima, Roho Mtakatifu anaanza kuumba uzima katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunazungumzia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi yake yeye ni kutengeneza, ni kuumba, ni kuuisha. Kwa hiyo ili afanye kazi anahitaji neno la Mungu ndani yako. Kwa hiyo tunasema umebatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu maana yake yuko wapi? Yuko ndani yako. Lakini Roho Mtakatifu ili aweze kufanya kazi anahitaji neno la Mungu liingie ndani yako. Linapoingia linamuactivate, anaanza kufanya kazi sawa sawa na kiwango cha neno katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anafanya kazi sawa sawa na kiwango cha nini? Halo? Cha nini? Cha neno ndani yako. Au kwa maana nyingine, Roho Mtakatifu anafanya kazi sawa sawa na kiwango cha ufahamu wako. Sasa tunapozungumzia Roho Mtakatifu, hii ni hatua ambayo Mungu anataka kuchukua makazi ya, Mungu anachukua makazi ya kudumu katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ujazo wa Roho Mtakatifu, sasa Mungu tayari anaanza kuchukua nafasi katika maisha yako ya kila siku. Turudi nyuma, tuangalie maisha ya nyuma. Wakati wa Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwepo, lakini Mungu alikuwa anawatumia hawa mitume na manabii akitaka kukamilisha jambo kwa wakati maalum, kwa shughuli maalum, na alikuwa anaondoka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu wakati wa Agano la Kale alikuwa hakai ndani ya watu, alikuwa anakaa juu yao. Na wakati mwingine alikuwa anatokea kama ishara ya wingu au kwa njia yoyote ile, lakini akiwa na mission maalum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na mission maalum. Kwa hiyo alipokuwa na kusudi maalum, Roho Mtakatifu alienda na wale watu mpaka mahali fulani, akawaongoza, akawasimamia. Walipomaliza ile mission, Roho wa Mungu alifanyaje?
Aliondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wakati wa Agano Jipya, Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, anaishi pamoja nasi. Kwa yale maombi ya kusema Roho shuka au zile nyimbo Roho shuka, ashuka kutoka wapi? Roho anakaa ndani, hashuki. Ashuke kutoka wapi? Unaelewa? Hello? Roho hashuki. Roho yuko wapi? Ndani yetu. Kitabu cha Waamuzi sura ya 15, Waamuzi sura ya 15. Mstari wa 14. Anasema alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilikuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akawapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu ya chungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, wakati Samsoni hapa anatumiwa na Mungu kwa sababu ya kazi maalum, wale maadui zake walipokuja, Roho wa Mungu alikuja akamjia, akatekeleza ile mission. Baada ya pale, Samsoni akabakia kuwa kopo tena. Akaendelea akafanya dhambi, akafanya kila aina ya uharibifu. Hello? Hello? Ndio maana tuongea kwa sasa, mbona mchungaji Samsoni alikuwa anafanya hiki, baadaye anafanya sababu Mungu alikuwa ana mission naye. Alikuwa nini? Alikuwa na mission naye. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamtumia Roho wa Mungu anaenda pale kwa wakati maalum kwa Samsoni, akishakamilisha misheni yake Mungu anaondoka. Delila akienda pale Samsoni, Roho wa Mungu hayupo. Ni Samsoni kama Samsoni, kama mwanaume mwingine yote yule. Kwa hiyo Delila anaongea naye, anampiga lugha, Samsoni anaingia kwenye gia. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa na kusudi la kuwaua Wafilisti kupitia maisha ya Samsoni, alikuwa anaendelea naye hatua kwa hatua. Na ndio maana mara ya mwisho unaona alipoenda kwenye ile nguzo aliwaua Wafilisti wengi mno, kwa sababu alikuwa amebeba kusudi la Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu alikuwa anaenda kwa wakati ule ili atimize kusudi lake. Akishamaliza anaondoka. Tuangalie sehemu nyingine. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12. Mstari wa 14. Hao wa wana wa Gadi walikuwa maakida wa jeshi. Yeye aliyekuwa mdogo amelingana na 100, na yeye aliyekuwa mkuu na 1000. Hao ndio wale waliovuka Yordani katika mwezi wa kwanza ulipofurika kingo zake zote. Nao wakawakimbiza wote wa bondeni kuelekea mashariki na magharibi pia. Tena wakafika ngomeni kwa Daudi baadhi ya wana wa Benjamini na Yuda. Naye Daudi akatoka ili kuwalaki, akajibu akawaambia, kama mmenijia kwa amani ili kunisaidia, basi moyo wangu utaambatana nanyi. Lakini kama mmekuja ili kunisaliti kwa adui zangu, kwa kuwa hamna udhalimu mikononi mwangu, Mungu wa baba zenu na alitazame neno hili na kulikemea. Ndipo Roho ikamjilia Abishai mkuu wa wale 30, naye akasema.